Unajua Jay, nimeshindwa kukuelewa kabisa. Nilikupa kazi mpaka nikakulipa. It has been weeks. Uchunguzi unafanya haunipi any feedback. What is happening? Ama kuna kitu hapa sielewi labda.
Wewe, nasikia kuna kitu umerekodi kwa hii simu hapa, so itabidi umeisahau, ndio maana nimeichukua. Sawa.
Help! Somebody help! Cindy, help!
Mbona umefanya hivi? Nauliza, mbona umefanya hivi?
I didn't do anything, Dylan. Nimempata akiwa hivi.
I trusted with my own sister and we were family. And now this.
And to you, Dylan, I'm also sorry. I never intended for that to happen. Unajua I was kept in the dark. But anyway, sahi najua ukweli. I'm really sorry.
Wewe tena unafanya nini hapa?
Babe, nimekuja kuona Cindy. Unajua mimi sifurahii hali yake.
First, I don't wanna see you here.
Babe, please. This is not the right time for us to argue. Unaona hali ya Cindy.
Yeah, hali yake. That's all you need to live.
Karibu.
Unajua Jay, nimeshindwa kukuelewa kabisa. Nilikupa kazi mpaka nikakulipa. It has been weeks. Uchunguzi unafanya haunipi any feedback. What is happening? Ama kuna kitu hapa sielewi labda.
Dylan, wajua bado sijaelewa mbona unipee kazi alafu tena ukuje kunifuatilia fuatilia. Ukinipea kazi si unafaa kunipea time ya kuifanya?
Jay, I'm not a kid. Niambie nini ina happen. We are talking about my sister here. Hatuongelelei mtu mwingine yeyote.
Yeah. I know it's your sister we are talking about. Na ni kama nakushuku pia. Mbona saa hii uko so much close to Tamara? Instead of concentrating na kwa recovery ya Cindy, una concentrate kwa relationship.
Karibu Tamara.
Asante. Unaendeleaje Cindy?
Niko poa. Just happy to be alive.
Enyewe Mungu amekuonekania. Mimi venye nilikuja usisi kujua kama utarecover fully.
Hata usiniambie hivyo juu hata sielewi nilijipataje huko. Niliambiwa tu nilikunywa sumu.
Ya ulikunywa sumu ukienda kutembelea Queen, but bado haijajulikana mbona plan kukuua.
Hata mimi niliambiwa ni Queen ndiye aliniwekea sumu. Lakini mimi siamini kama Queen anaweza fanya kitu kaa hiyo.
Watu wengi hawaamini hivyo, lakini mi naamini ni Queen ndo alijaribu kukuua.
Tamara, mbona useme hivyo? Mimi sidhani kama kuna kitu mbaya nimefanyia Queen hadi afikirie kuniua. There must be something fishy going on.
By the way, ile time ulikuwa umekaa na yeye na Dylan huko hotspot, mlikuwa mnaongelea nini?
Alikuwa amekuja tu ku apologize vile alikuwa akitreat Dylan na vile alikuwa akitushuku. Nothing much. Na by the way, umejuaje?
Nimejua nini aje?
Ulijuaje tulikuwa tumekaa na yeye hotspot?
Dylan aliniambia.
Okay. Alikuwa amekuja tu kuomba apology.
Unajua nimeshindwa kuelewa why you are so interested in my personal life rather than doing chenye nilikulipa kufanya.
You know what, Dylan? For your information, you are one of my suspect. 'Cause mbona time Cindy ako OC, wewe una concentrate na vitu zingine instead of concentrate na well-being ya Cindy?
Unajua sasa you are becoming mysterious. 'Cause sasa na, how can I pay you nikiwa suspect? Nawezaje kukulipa unichunguze?
Dylan, nashuku tu najaribu ku interfere with my work. Kama unataka niendelee kufanya hii kazi, uachane tu kunifuatilia na kunipea restriction. This is a warning.
You are this crazy nigga. Gutter trash.
Na Dylan mwenyewe ameenda wapi?
Ameniacha tu kama nimelala na akatoka. Sijui mahali ameenda though.
Hata ni yeye nilikuwa namhitaji sana. Sijui nimefanya wrong timing ama.
Wrong timing aje sasa? Usiniambie bado na mstalk.
Si kumstalk. We are now a thing.
You mean what? Na Queen?
Huyo mjinga alishaachana na yeye. You know Dylan needs someone whom he can trust and I was there for him.
Do you think you can be trusted? Do you think you can be trusted?
Natasha, uko aje?
Niko poa sana Cindy. Unaendeleaje?
Niko poa tu. Just trying to cope up.
Naona umeita msaliti hapa.
Saliti?
Nani ni msaliti hapa Natasha? Usilete chuki hapa. Huoni Cindy anajaribu kurecover hapa na walete maneno hapa.
Hivi unaweza eleza kwa nini Cindy ako in this condition? Unaweza eleza nini ilimfanyikia?
Nani ajui tulifanyikia Cindy? Kitu naomba tu usilete hapa shida.
Natasha, najua naweza kuwa disappointed with whatever happened. But let's bear this time ni recover kwanza. Ukweli utajulikana baadaye.
Ukweli? Ukweli gani na mwenye ukweli ako hapa?
Usikuwa umekuja hapa kuspread rumors na kuleta ugomvi. Everybody knows Queen ndo aliwekea Cindy poison. Na Dylan confirmed it.
Wewe unaweza eleza Queen alikuwa na nani before Dylan akuje?
Natasha, please. Vile nimesema, natumia muda kurecover. Sasa mbona mlete ugomvi? Na tangu lini mkaanza kugombana?
Cindy, na ujue, some people are not innocent as they may look.
Naona sasa umeanza kuniingilia. Na tafadhali be warned. Mimi si mtu wa kuingiliwa.
Or else utafanya?
Oh, unataka kujua kitu naweza fanya?
Utafanya?
Hey, kwangu si mahali pa kupigana. By the way, Natasha, mbona ulete conflict kwa nyumba yangu? Mwendela tulikuwa tunaongea na Tamara, alafu unakuja kutuvuruga. Mimi nataka peace of mind Na kama hamwezi nipea peace of mind mtoke.
I don't mean to disrespect you, Cindy. I just need you to choose wisely.
Tamara, pia wewe unaweza enda. I need some time nipumzike.
It's okay. Nice time.
Nikipatana na huyo msichana, wala yeye atanijua.
Shida yako ni nini?
Shida yake ni nini? After umeniibia simu we msichana. Hebu ekelea simu yangu hapa.
Simu yako gani? Ulinipea?
Who doesn't know about your criminal activities? Mimi kitu nataka ni simu yangu na naitaka sasa hivi.
Haya basi, ichukue penye unaiona. Juu unaniona nakaa dustbin ulitupa hapo ndani ukuje uchukue.
Endelea kuplay hapa Mary Magdalene. Mi najua ni wewe uko nayo na utaniwestia time. The only thing that I want is my phone. I got so many businesses to do. Si kusimama na mtu kama wewe.
Kuna mtu amekuta usimame hapa. Wewe msichana umenizoea sana. You think I'm of your age?
Cindy, I hope uko poa na unaendelea kumeza madawa.
Mi hata nishachoka na hizo madawa. Zingine ni kubwa kubwa.
You know hauna otherwise. Hata kama ni kubwa kubwa aje, itabidi tu umeze ndio upone.
I know and I'm trying. Hii niyo nasikia na transpire kuhusu condition yangu.
Hata mi sielewi. You know sahi it's trending that nilikuwa na plan kukuua, which is not true. Like, sijui, I don't know what's happening.
You know, you can't stop a river from flowing, but you can change its course. Ukweli ikijulikana, hiyo conversation ita change and they'll start thinking of somebody else. Me personally na kutrust na najua zinifanyia kitu kama hiyo.
Unajua, the fact that watu wanaongea hadi niumi sana. Kitu inaniumiza sana ni being betrayed by someone you love. Imagine hadi imefika point Dylan ame
I know everything. Trust in yourself. Dylan ni mtu mkubwa na anaweza fanya whatever he thinks is right. Wewe chana tu na hiyo mambo.
Sijasema I'm of your age. Hadi hakuna kitu ya kufananishwa na wewe. Nadhani mi ni muhuni kama wewe.
Ati muuni. Wewe ndio ulinizaa unaniita muuni. Kwanza uko na nini? Hiyo simu imechapa ndio unaifuatilia.
So, unaadmit ni wewe ulichukua hiyo simu. Acha nikwambie. Ukweli itakuja kujulikana. And when that happens, I'll be dancing on your grave.
Ukweli. Ngoja tusubiri tuone. Kwa sasa hii najua uko offline. Kava na kabambe. Nikusaidie? Hii inaitwangaje?
I'm not interested in that. Najua pia yenyewe umeiba.
Cindy, hadi mimi sielewi venye the whole ordeal transpired. Like, that day nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimeenda kuleta snacks, and when I came back nikakupata very unconscious. So I was shocked. Then immediately Dylan came back and alikupata kama bado uko unconscious. I tried to defend myself but akaona ni kama ni mimi I poisoned you. Akanibebea hadi kisu, akanitisha. But I could not help myself.
I'm really sorry for that.
Ulipata chance ya kuja kuniona hata kweli?
Wapi? Ningeipata chance nani amenipea? Kama Dylan mwenyewe alishanikataza nisiwahi kuwa anywhere near you. Every time ningeweza kuja OC, walikuwanga always, always na Tamara. So that's why I never had the chance to see you.